Anza na ufafanuzi wa maswali mawili niliyoulizwa. Nafikiri aliyoniuliza huwa anafuatilia sana katika mitandao ya kijamii. Nafikiri ana desturi ya kunifuatilia. Kwa hiyo najibu ili aweze kupata jawabu ya kile alichokiuliza. ARV ukitumia muda mrefu unakuta ule mstari umepotea. Je, ndio utakuwa umepona au hukupona? Hili ndio swali nililoulizwa. Kinachomfanya, najibu sasa, kinachomfanya mtu atambulike kuwa ni positive ni ile mistari miwili. Ishara ya mstari wa kwanza kufutika, tafsiri yake yule mtu si mgonjwa, ni mtu mzima. Kama utakuwa umenipata vizuri. Ishara inomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive ni ile mistari miwili. Ukugundulika mstari mmoja ule wa control, tafsiri yake mtu huyu si mgonjwa. Haijalishi ametumia dawa aina gani yoyote ile. Kwa mujibu wa kipimo hicho, na ukikisoma vizuri kipimo hicho, hiyo ndio itakuwa jawabu lake. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani tungetumia vipimo hivi kumtambua, je, huyu mtu ni positive au negative, au mtu huyu ana ugonjwa au hana ugonjwa. Tungetumia kipimo kinachoonesha kwenye damu tatizo lenyewe ni tatizo gani. Kipimo hichi kinaonesha tu antibody zilizokuja, antibody za tatizo chungu nzima, lakini ikaonesha wewe ni antibody. Zile antibody zikaonekana na ukaambiwa wewe una tatizo fulani. Ndio maana nasema kwa nia safi kabisa, anaweza akapokea kwa mtazamo mwingine, siwezi kumlaumu, lakini nia yangu Mungu anashuhudia ni safi, na tungekuwa tunafanya tafiti ya kutosha, tungekuwa na majibu mengi sana. Mfano rahisi ni kwenye corona. Watu wenye akili walikaa wakajaribu kupeleka sample tofauti na akatoka majibu tofauti. Hiyo ilikuwa ni dawa tosha ya kuondoa presha na hofu kwenye umma wa Tanzania, na taifa likabaki salama hadi leo. Tunamshukuru Mungu, hatuna tatizo hilo. Tulifanya tafiti ya kile ambacho tulicholetewa kina ukweli kiasi gani, ni cha kweli au si cha kweli. Lazima unapoambiwa na wewe uchanganye na za kwako, inapendeza zaidi kuliko unapoambiwa na wewe unamwambia mtu mwingine, haipendezi. Na nilisema kuna mfanyabiashara, clip inatembea sana hii, na mimi nimetumiwa na marafiki zangu, na muda mwingi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, ananiambia wazungu huwa wanaamini, huyo tajiri mkubwa huyo anaamini ana kila sababu ya kuwapunguza Waafrika kwa sababu Waafrika kazi yao kubwa ni kutegemea, yani si kila kukicha wanaomba misaada, kila kukicha wanafanya, yani hawajinasui katika dhiki na matatizo yanayowakabili. Mimi kwa mtazamo wangu sikubaliani na kauli hii, sikubaliani hata kidogo. Aliyekuwa hana uwezo ana haki ya kuishi, aliyekuwa na uwezo ana haki ya kuishi. Kama kweli wewe ambao unaona Waafrika ni tegemezi, ni watu ambao kazi yao ni kuomba, unaweza ukawanyima tu misaada, wakapata akili mpya ya kutafakari namna gani watakabiliana na changamoto zao kuliko kuwapa dawa ambazo zitakatisha maisha yao. Ni dhulma ya hali ya juu sana. Sidhani kama mtu mwenye akili timamu atapiga makofi kwa kusherehekea dhulma hiyo ya kumwona Mwafrika mwenzake anapoteza maisha yake. Sidhani kama hiyo. Kwa hiyo nikaona hili nilizungumze ili kuonesha sifurahishwi na kauli za hiyo audio inayotembea, na mimi marafiki zangu wengi wananitumia kwa sababu wanajua T.R. Msigwa anafanya kazi fulani ya kupambana na virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa hiyo kinachotokea duniani, utasikia Omani umenitumia, utasikia Uingereza umenitumia, Marekani unanitumia, ili nione kinachoendelea ni kitu gani na uone wenzetu wana mtazamo gani kwa Waafrika wenzao. Lakini bahati mbaya nzuri, T.R. Msigwa si hata mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo Sina mchango wote wa kufanya. Kazi yangu kubwa ni kuendelea kueleza ubora wa dawa ya 4A9, faida zake, na mtu anatumia dawa ya 4A9 anaondokana na dhiki ya namna gani. Na mimi naamini mitihani mingi inaonikuta inaondoka kwa sababu ya kuwahudumia watu wengi kwa nia safi, na watu wengi wananufaika. Kama leo nilipata taarifa kutoka Zanzibar, ndugu yetu aliyekuwa hawezi kutembea kabisa kwa sababu ya sukari akapata msaada. Leo kanipigia, aliompa msaada huo kanipigia. Na hii ndio inaleta hifadhi kwangu kwa lolote baya linaoandaliwa na baadhi ya watu kutotimia lengo lake, kwa sababu tumeletwa duniani kwa niaba ya kusaidiana, kuondolea watu matatizo, dhiki. Hii ni ibada kubwa zaidi kuliko ibada nyingine yoyote kwa mtazamo wangu. Lakini kwa hili ni jambo la kwanza ambalo nimependa kulitolea ufafanuzi. Kwa hiyo kweli wa Afrika tuna tatizo la kufikiri, nakiri kabisa, na mimi nikisema kila wakati, kwa sababu unaona asilimia kubwa kama wao hawajatafuta ufumbuzi, sisi hatuna ufumbuzi. Na hata Mwafrika yoyote atoke aseme nimepata ufumbuzi, kitu cha kwanza Waafrika wenzake watamdharau, kwa sababu wameshajengewa kisaikolojia kuwa wao hawana uwezo wa kufanya jambo fulani, isipokuwa kila kitu kitoke nje ya watoto wenzetu, na wao kazi yao kufundishwa kilichotengenezwa na wenzao na kujiita wao wasomi na kuongea Kiingereza. Sijawasikia Watanzania wengi wakiongea Kichina, wakiongea Kijerumani, wakiongea Kikorea na lugha zingine ambao wamepiga hatua. Kama Irani ni taifa ambalo linapiga hatua, na nimpongeze sana kiongozi wa Irani, hakubali hata kidogo kusaidiwa na mataifa ya Ulaya na kusaidiwa na Marekani kuhusu tatizo la corona. Wanajitahidi wenyewe kwa wenyewe kutafuta suluhisho na kuweza kukabiliana na changamoto zinawakabili, kwa sababu wameelimisha taifa lao. Taifa lao limepata taaluma ya kutosha, limeelimika, wanaweza kukabiliana na kila aina ya changamoto katika kutatua matatizo yanaendelea. Unaweza ukapata wakati mgumu kujiuliza kwa nini T.R. Msigwa mazungumzo yake yanaenda kwenye masuala mengi ya kijamii. Usipate tabu, tunafanya kazi na jamii. Jamii bila kuitizama kwa kina, bila kuizungumza kwa kina, huwezi kuona namna gani ya kuweza kusaidia jamii iliyokumbwa na matatizo chungu nzima. Lazima uwe karibu na jamii ili uweze kuona unawezaje kusaidia jamii, unawezaje kujifunza kutokana na jamii, unawezaje kukaa katika mstari salama pasipo shaka aina yote ile katika safari yako ya maisha. Lakini nukta ya pili, niliulizwa mimi na mtu wangu wa karibu sana ambao ningependa kutaja jina lake, chai inatibu magonjwa mangapi au inaleta nafuu? Nikaona ni vyema nilijibu swali hili kwa niaba alioniuliza, lakini kuna wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kama alivyojiuliza huyu alioniuliza mimi. Kama nilivyojibu kwenye kipindi ambacho ninakipeleka katika namba za WhatsApp, nilisema maneno machache, naomba niyarudie tena. Tatizo ni moja tu. Kuna kitu kinachotambua tatizo. Kitu hicho kina kikomo chake. Mfano hata rada, hata hizi rada za kivita ukizisoma vizuri, kuna wakati mwingine rada nyingine ikiwa chini ya kipimo fulani, ndege ikishuka zaidi ya pale, rada haioni. Kwa hiyo kama unaongozwa na rada, rada ikiwa haioni, wewe huna kitu cha kusema. Halikadhalika kwenye magonjwa yako hivyo. Kwa hiyo hao waliosoma na watu katika hizi taaluma za kimagharibi, akiambiwa wewe ulikuwa na HIV, hauna namna ya kumwambia mtu namna hii kapona HIV, kwa sababu kipimo kile hakikutengenezwa hivyo. Kwa hiyo tunaposema chai ina tija, tafsiri yake yale madhila unayoyapata katika mwili utapata taafifu, na hii taafifu utaijua wewe. Sasa ndio maana tukaweka chai mtu anywe mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu. Tafsiri yake ile nafuu inayoendelea kupatikana ndio tatizo linaendelea kupotea katika mwili wako na kufurahia chai hiyo. Ndio maana niliamua kwa maksudi, mimi nilivumbua chai hii kwa sababu ya kutizama ni kitu gani Mtu mwenye HIV akitumia atapata tija angalau ndogo, lakini ni tija ambayo itamsaidia katika safari ya maisha yake huku akitumia dawa zake. Wagonjwa wa HIV wanatumia dawa nyingi sana. Kuna wanaotumia ARV, kuna wanaotumia dawa zinazotengenezwa na watu tofauti, kuna wanaotumia dawa zinazotoka nje ya Afrika, wanaotumia dawa ambazo tengeneza Afrika. Hawa wote ni watu wanatafuta taafifu ya afya yao. Nilivyoona Afrika, hasa Tanzania, kwa sababu mimi naishi Tanzania, nilivyoona Tanzania hakuna mwanasayansi aliyovumbua chai, nikaona nitumie fursa hii kuvumbua chai itakuwa na tija kubwa katika mwili wa mwanadamu. Na mimi nikatoa mfano mdogo katika kipindi changu cha asubuhi. Ukikaa muda mrefu huli unaweza ukatokewa na tatizo la gesi. Kwa hiyo unapokunywa chai hii, nimeona haraka gesi ile inapotea haraka na mwili unakuwa mwepesi. Acha yale niliyoyaona wakati naona kuna kila sababu ya mtu aliyoathirika kutumia dawa pamoja na chai. Hili tu linatosha kuwa msaada mkubwa, kwa sababu gesi husababisha vitu vingi sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kama huna gesi huwa salama kwa kiwango fulani katika mwili wako. Kwa hilo moja ni muhimu zaidi, lakini kuna mengi. Kuna kuzuia bakteria wanaosababisha kansa au vimelea vinaosababisha kansa. Chai ya namna hii ukinywa, kuna 90% jambo hilo wewe usilipate, na ni jambo kubwa sana. Watu wengi wanachoma mionzi, watu wengi wanasumbuliwa na kansa ya uzazi, kansa ya shingo la uzazi na kadhalika. Hili ni jambo zuri sana, lakini inaondoa bakteria kwenye utumbo mkubwa, na hii ndio hatari zaidi. Ukienda kusoma zile tafiti za TR Msigwa alivyoonyesha ni namna gani mtu anaanza kupata gesi, gesi inakuwa nyingi tumboni, mingurumo inakuwa mingi, wakati mwingine ukosa choo, upata choo kama mithili ya mbuzi, namna gani taulo linapoteza uasilia, hatimaye damu inachafuka, hatimaye unapata mkanda wa jeshi au upati mkanda wa jeshi, ukikula chakula akikai muda mrefu unaharisha. Hii chai inakuja kukupa msaada wa kuondoa bakteria wanaotafuna utumbo mkubwa wa chakula. Kwa hiyo chai hii ina faida kubwa sana, ndio maana nikaona ukitumia dawa ya 4A9 na ukatumia na chai hii, umeongeza mashambulizi makubwa kwa matatizo yanayokukabili katika safari yako ya afya. Na mimi kwa mapenzi makubwa sana nikamkabidhi mtu ambaye atakuwa analiendeleza hilo gurudumu. Mimi kwa sasa, kwa sababu bado ni mchanga, najaribu kuizungumza, lakini kuwashawishi wagonjwa wangu au kuwaeleza wagonjwa wangu faida ya chai hii katika safari ya maisha yao, ili watumie chai hii na watumie na dawa hii. Leo mtu huyu ambaye Zanzibar amekaa sawa kwa kutumia nini? Kwa kutumia 4A9. Sasa mtu wa namna hii angepata na chai ingeleta faida kubwa sana. Tambua, unajua kuwa kuna sukari ya watu wa ugonjwa wa sukari. Akitaka ladha ya sukari ana sukari yake maalum, na sukari hiyo zinatumika nyingi sana na watu wengi wanazitumia, kwa watu wote wa sukari wanazitumia. Lakini chai hii ambayo inaitwa Chairman Tea ina faida kubwa sana kwenye tatizo la figo, kwa tatizo la figo. Kwa hiyo ukisoma yale maelezo utaona namna gani inasaidia katika masuala ya figo, katika masuala ya ini, na tuna changamoto sana hiyo. Hata ini siku hizi ukiwa na ugonjwa wa ini ukipima kipimo cha HIV utaambiwa ni positive. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaleta chai inakuja kuleta tija katika kuimarisha afya ya muhusika. Nilijibu swali lake ili niweze kuendelea na mambo machache mawili ili tuweze kumaliza kipindi chetu cha leo. Unapata nafuu. Kama unapata nafuu, ukizidisha nafuu ile hatimaye inakuwa nini? Hatimaye utakuwa imara. Na hili ni jambo la kisiasa tu. Unajua kuna wakati mwingine wa Afrika wanalazimika kuiga. Unajua ukiiga ndoto ya mwenzako una kikomo cha kuzungumza, kwa sababu ile ndoto ya mwenzako ina kikomo. Sisi wa Afrika tunapopotea ni pale kwenye kutegemea ndoto za watoto wa wenzetu. Kwa hiyo aliotengeneza kile kipimo chake, mwisho wake ni hapa. Wewe uliokuja kusoma kile kipimo Huna njia nyingine, kwa sababu aliovumbua kipimo kile ameshakupa utaratibu wa kipimo kile. Kinyume na utaratibu ile, maana yake hakubaliani na kile ambacho wewe umekifanya. Na hii ndio tatizo kubwa lililokuwa ndani ya Afrika. Kwa hiyo mimi ni kuondoe mashaka wewe ambaye hujanywa chai au unakunywa chai, amini kuna kitu muhimu zaidi kinachoimarisha afya yako na kiburudisho ambacho ni imara zaidi katika safari ya maisha yako. Imarisha afya yako kwa kutumia Chairman Tea na kutumia dawa ya 4A9. Lakini unaweza usitumie dawa ya 4A9, lakini ukatumia chai kuhakikisha unapunguza baadhi ya madhara katika mwili wako, lakini ukiondoa njaa na ukiendelea kufanya kazi zako zingine na maisha yako yakawa mazuri na ukaendelea pasipo shaka aina yote ile. Kilichonifanya nivumbue chai hii ni kujaribu kuwakumbusha vijana wa Kitanzania inawezekana. Na kama huna uwezo huo wa kuvumbua, basi vumbua, mpe mtu ili na yeye apate kitu ambacho kitamfanya ashughulike nacho na kimuingizie angalau kipato kiduchu kitachomsaidia katika safari yake ya maisha. Tukisaidiana tutapiga hatua katika kila sekta ambayo tunafikiri ni moja ya njia sahihi katika kupambana na changamoto za maisha. Kama hatutosaidiana, ni vigumu kupiga hatua katika kila kona ya harakati za maisha yetu, taifa au familia au itakavyokuwa, lakini inahitaji ushikamano wa watu mnakubaliana mawazo au mnatengana mawazo, lakini kwa jambo fulani mnashikamana, mnajaribu kwenda mbele zaidi katika kutatua zile changamoto ambazo zinawakabili katika safari ya maisha. Lengo ni kuwapa faraja watu wa HIV, watu wa sukari, watu wenye cholesterol, watu wenye matatizo ya utumbo mkubwa, watu wenye matatizo ya mkojo. Kwa mfano, unaweza ukaenda haja ndogo chooni ukaona mkojo kama vile ni mzito fulani hivi. Ukinywa chai hii mkojo unakuwa mwepesi kabisa. Tafsiri yake inaweza kwenda kuondoa ule mkojo unaobaki kwenye kitovu, kwenye kibofu cha mkojo ambao baadaye unaweza kukuletea tatizo hata la kansa ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo chai niliivumbua, niliona umuhimu wa yale vile viungo katika mwili wa mwanadamu unafanya kazi kwa kiasi gani na kwa ukubwa kiasi gani. Kwa ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uwezo wa kuweza kuifikiria hiyo chai, na mwenye chai naamini ana kila sababu ya kuwajulisha Watanzania walio wengi, Wakenya walio wengi. Nashukuru Wakenya kwenye mitandao wanaonekana ni wajanja sana. Mimi sijaitangaza kiasi hicho kwenye mitandao yangu, lakini tayari napigiwa simu, tayari Msigwa nasikia umevumbua chai, labda umeipata YouTube na kadhalika. Lakini ni moja ya mafanikio makubwa kwa sababu tunapoteza muda mwingi kutafakari kwa kina na kuweza kuyafanyia kazi yale tunayotafakari kwa faida ya afya zetu, lakini kwa faida ya ndugu zetu wenye matatizo mbalimbali katika safari ya maisha. Kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu machache haya kwa kujibu maswali mawili. Swali la kwanza lilikuwa lile mtu aliyoathirika anayetumia ARV, akija akakuta mstari ule umeondoka, je, atakuwa amepona au hakupona? Nilijibu kwa ufupi sana, kinachomtambulisha mtu ni positive ni mistari miwili. Lakini kwa mawazo yangu mimi tulitakiwa tuangalie, je, kwenye hii damu ya muhusika kuna virusi vya HIV? Lakini sisi kwa sababu tuliambiwa na sisi tukaamini ndio tuliambiwa na wataalamu na ndio utaalamu ulivyo, na sisi tukawaambia wenzetu, inakuwa ngumu sana kuelimisha. Ndio maana nikaamua kuwaza ni namna gani tunaweza tukapoteza memory, namna gani tukaweza kupoteza kwa lugha nyingine antibody, namna gani tunaweza tukapoteza kumbukumbu, ili mtu kisaikolojia awe huru kuwa alikuwa positive kwa maana alikuwa mgonjwa, sasa hivi sio positive kwa maana ni mzima. Kwa maana ule mstari unaomtambulisha kuwa huyu mtu ana tatizo fulani, mstari ule uondoke. Ndio maana nikawaza kwa nini tusiongeze juhudi ya kuwaza kitu kingine, ndio tukapata wazo la kutengeneza chai ambayo inatambulika kama Chairman Tea na inatumika, na mimi namshukuru Mungu naitumia na nitaendelea kuitumia Sababu naona faida yake kutokana na uwezo wangu wa kufanya mazoezi kila kukicha, naongeza dakika 10 pasipo kuchoka. Kwa muda wangu wa kufanya mazoezi unaongezeka kutoka kwenye saa 1 unakwenda sasa, tokea nianze kunywa chai saa 1:30, na lengo nifikie masaa 2 na kunywa chai. Baada ya kunywa chai naingia kufanya mazoezi takriban saa 1:30, na naamini kwa uwezo wa Mungu nitafika masaa 2 kutokana na mchango wa damu kuchemka vizuri pasipopata mchoko na kufanya mazoezi kwa muda mrefu zaidi. Hii ni faida ya kutumia Chairman Tea. Swali lingine nimetoa kwa watu wachache, watu 20, niweze kuongeza wigo ya kumbukumbu, yani wigo ya idadi ya watu wanaosoma negative. Kwa hiyo kuna watu 20 ambao ni hata sio kwa rafiki yangu, tukikubaliana naweza nikamsaidia ili aweze kuingia katika hilo zoezi ambalo nalifunga siku ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa tutaendelea na mambo yetu mengine kama kawaida, na tunaendelea kumwomba Mungu atujalie afya njema na atuwezeshe kuwasaidia Watanzania wenzetu, wa Afrika wenzetu, lakini tuendelee kuendelea kuzungumza, kuwashawishi wa Afrika wajiamini kama wanaweza na watoke katika utumwa wa kiakili, waendelee kuwa imara kwa kutegemea bidhaa zao, vitu vyao, ili waweze kusimama kama wao na maisha mengine yaendelee. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.